Haya ndiyo masalio ya nyumba ya Jackton Kimori baada ya kujimwagia petroli pamoja na mkewe Violet Muhere na kisha kujitia moto kwa kutumia kiberiti usiku wa kuamkia leo katika eneo la Chesumei, kaunti ya Nandi.
Yule aliona yote, sijui alisema.
Inadaiwa kuwa kumekuwa na msururu wa ugomvi wa kinyumbani baina ya mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 53 na mkewe, na leo ikafikia kilele. Kulingana na walioshuhudia kisa hiki, mwanamke huyo alikuwa amefungwa kwa matambara haya na hakuwa na namna ya kujisaidia.
Mlango ilivunjwa, mzee akatangulia kutoka nje na mama alikuwa amevunjwa magoti angeweza kutembea. Sasa yeye ndio alibaki ndani akiungua.
Iliwabidi majirani kuvunja mlango wa nyumba hiyo ili kuwaokoa waliokuwa ndani baada ya watoto wa nyumba hiyo kupiga kamsa wa kuomba usaidizi. Mara moja walikimbizwa hospitalini, lakini Violet Muhere alitangulia mbele za haki kwani majeraha yake yalikuwa mabaya mno.
Alikuwa ameungua mbaya, tukamweka hapa, alafu ndio tukakimbia tukaita mzaa mtaa, akaita askari wakakuja tufanye nini, tukasaidiana, tukaweka kwa gari, wakaenda na huyo mama.
Kwa sasa mwanamume huyo anaendelea kuuguza majeraha huku mikakati ikiwekwa ili kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Na kama ilivyo ada ya mshahara wa dhambi, mkono mrefu wa sheria utakuwa unamsubiri punde tu atakapopata nafuu. Kazogunga, Citizen Nipashe.